Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Ninapenda kuwakaribisha katika mkutano mkubwa wa Injili ambao utaanza siku ya Alhamis mpaka siku ya Jumapili kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili za jioni. Wahubiri ambao Mungu ameandaa watakuwepo, ambao wanatokea hapa katika mkoa wa Katavi, lakini pia kwaya mbalimbali kutoka makanisa mbalimbali ya Kipentekosti kutoka mkoa wa Katavi watakuweko mahali hapa wakihudumia katika mkutano huu. Na mkutano huu Mungu atatenda mambo makubwa. Mungu ataponya, Mungu ataokoa na Mungu atawafungua waliofungwa katika vifungo vyao. Watu ambao wamelemewa na mizigo ya dhambi, wamefungwa na shetani kwenye dhambi, Mungu atawafungua. Waliofungwa na minyororo ya uganga, minyororo ya kichawi, minyororo ya ulevi, Mungu atawafungua. Mungu atatenda mambo makubwa katika mkutano huu. Ndugu yangu, ninakualika sana katika mkutano huu. Usikose kwenye huu mkutano, mwarike na ndugu yako, rafiki yako, wenye shida, wagonjwa, wenye magonjwa mbalimbali, magonjwa ya kila aina. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliwaponya watu udhaifu wa kila aina. Aliponya udhaifu wa kila aina, kwa magonjwa ya kila aina. Yesu haangalii jina la ugonjwa, haijalishi ni jina kubwa, ni jina ambalo watu wanaliogopa sana, lakini Yesu ataponya. Tunakukaribisha sana katika viwanja hivi vya kanisa la EAGT hapa Makanyagio. Uwanja huu unaona kwamba sasa hivi unaonekana ni uwanja hakuna chochote, wana yani hamna hata kuku anatembea, ni nyasi tu, lakini mahali hapa patafurika watu. Kameramani, unaweza ukaonyesha watu uwanja wetu wa mkutano hapa, lakini siku ya Jumapili hapa patafurika watu, na Yesu ataokoa na kutenda makubwa. Yesu ataokoa na kuponya watu waliofungwa, watafunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa ndugu yangu, usikose kufika katika mkutano huu, wewe ambao uko katika viunga hivi vya mkoa wa Katavi, kutoka maeneo ya Misunkumilo, kutoka maeneo ya Kawajense, kutoka maeneo ya Ilembo, kutoka maeneo ya Kakese, kutoka maeneo ya sehemu mbalimbali za mkoa huu wa Katavi. Mungu atakubariki sana. Amen.